We need each other. Tunahitajiana. Umenielewa? Because we neighbors. Umenielewa? Licha tu ya kuwa neighbors, if tutakuwa tunakosana, hatutakuwa na identity ya mziki wa East Africa. Tutakuwa individual, yani kila mmoja ana mziki wake.
Ebana, inakuwa vipi mwanahabari 254, hujambo na karibu kwenye makala hizi. Siku zilizopita niligusia ishu ya msanii kutoka nchi jirani na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye anajulikana kama Alikiba kutinga gatuzi la Mombasa na kutangamana na wanawe na vilevile kukutana na mwanadada ambaye aliwahi kuwa mkewe ambaye anajulikana kama Amina. Sasa wakati huu Alikiba ametinga maeneo ya Nairobi ambapo anatarajiwa kupiga show bab kubwa, lakini waandishi wa habari wamemuuliza kuhusiana na suala la Willy Paul kuzinguana na msanii kutoka nchi jirani na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, msanii mwenza ambaye anajulikana kama Diamond Platnumz. Sasa Alikiba amesema kuwa sisi sote ni mandugu, yani ni kama familia, na unajua kwenye familia watu huwa wako na tabia tofauti tofauti, kwa maana huyu akicharuka huyu huwa anafurahia na mwingine pia wanafanya anapiga mishe zake tu pasi na woga. Sasa Alikiba amesema kuwa hiyo hali ya watu kutofautiana ndio inakuza sanaa ya Afrika Mashariki, yani genge na vile vile bongo flava, na vile vile humu nchini tuko na mziki ambao unajulikana kama Urban Tone. Sasa Alikiba ameongea kiubabe zaidi akisema kuwa yeye hafagiri ugomvi, lakini anasema kuwa ile hali ya watu kutofautiana ndio inaleta chachu ndani ya familia. Kwa hiyo nimekuwekea video hii ndio angalau upate kujua kile ambacho alichokuwa kikisema Alikiba alipotinga gatuzi la Nairobi ambapo anatarajiwa kupiga show bab kubwa.
Bye. Hizi stories za kusema kwamba mtu mmoja anaweza akasababisha, let's say mimi amenikosea Otile Brown.
Mm-hmm.
Otile Brown akinikosea siwezi kusema Wakenya ndo tabia zao.
Mm-hmm.
You understand?
Yes.
Sema Otile ndo tabia yake. Umeelewa?
Yeah.
That's how family wanaishi. Huwezi kusema bwana mtu mmoja akasababisha eti taifa zima likawa lina makosa.
Yeah.
Kwa hiyo usisahau kusubscribe kwenye channel zetu za Habari 254 na Bonga Tube pale YouTube, ndio angalau uendelee kupata taarifa zaidi, na vile vile kwenye mtandao mingine ya kijamii kama Facebook, Instagram na Twitter tuko ange zaidi kama Habari 254 Bonga Tube, Michael Were Mhusia, na vile vile upande mwingine Uswazi Podcast. Shukran jidan, marhab Habib, tunawapenda zaidi.